Mimi wewe jamani, wewe mke wangu.
Na vipi tena mume wangu?
Ai. Ninafanya na nani jamani mimi huku jamani.
Nini? Hebu kaa vizuri kwanza. Ha? Nini shida? Mbona umerudi kelele mume wangu, umejitupa tafrani eh? Vipi mume wangu? Pole. Eh.
Sijui itakuwa naota.
Unaota? Mbona kelele, niko ndani nasikia makelele tena. Mume wangu unaota wakati nimetoka msikitini hivi sasa.
Ha. Wewe acha tu mke wangu.
Nini tatizo?
Eh?
Nini tatizo? Umeniambia onda msikitini kakuelekeza urudi na futari. Sasa hivi unasema unaota?
Mke wangu mimi nisikilize jambo moja bwana. Mimi bwana sikiliza mke wangu. Mimi bwana, yani Mwenyezi Mungu bwana angefanya ikifika mfumo huu wa Ramadhani. Mimi nina miaka 43. 43 na hairuhusiwi kufunga. Sawa, nisikilize. Ninachotakiwa mimi nina miaka 43 natakiwa mimi nisifunge. Nitoe zaka. Sijui wale wanaefunga basi mimi nichukue chama, nichukue bigibomu, niwapelekee wanaefunga.
Mume wangu.
Sababu nimeshafika mtu mzima.
Mume wangu, hebu nyamaza kwanza. Una haya kuongea maneno kama hayo? Kuna walemavu wa miguu, mikono, vifua, matumbo na wanafunga. Leo hii we una afya yako mzima, unatembea, kazi zote wazifanya, unasema upumzike? Si mtihani huo?
Sasa mke wangu, mimi itakuwa swaumu kali mke wangu.
Wallahi msiba huo. Una haya.
Yaani mimi naona kama nimepigwa na jabali.
Jabari? Jabari lipi tena?
Mke wangu.
Jua lote linalowaka mume wangu, hilo jabari limetokea wapi?
Ndio hapo sasa. Mke wangu mimi nikwambie kitu jambo moja, sawa? Nasema hivi. Sijui unanielewa? Basi itakuwa hawa nani hawa, wenda hawa.
Nakuelewa kina nani?
Ukifa wanakuja malaika wawili, watakuwa wankili na ukwa.
Mume wangu.
Walionifanya mimi. Haki na ukwa.
Sikiliza mume wangu, ulivyotoka nimekuagiza futari, umerudi ni kelele. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, uende ukachukue futari ulete. Mida ya wadia sasa hivi, maandalizi ya futari mume wangu.
Basi mke wangu mimi basi. Sawa mimi bwana mimi naingia chumbani. Sababu mke wangu ninavyojisikia. Kweli hapa sio tumeagana hapa sasa. Kitu gani?
Sawa basi mume wangu, nenda huko ndani.
Aya blue gani sijui anaita blue ya kunitetemesha mimi. Ndio maana nimesema nimepigwa na chuma kizito.
Hadi kizungu.
Wenda.
Aya basi sawa mume wangu, nimekuelewa. Nenda uwahi kurudi.
Sasa mimi mke wangu mimi sikilize. Kwa leo Mungu atanisamee tu. Utafunga wewe nenda kula kipolo kile cha jana.
Mume wangu hapana.
Samahani.
Maneno gani unayosema hayo? Mimi siwezi. Siwezi mume wangu. Umefunga, umefunga. Hakuna kula kiporo kilichobaki na nishawapa bata.
Basi nitajikaza hivyo hivyo. Niko chumbani.
Jikaze mume wangu. Aya mume wangu. Basi usichelewe kurudi eh?
Wanakwambia amelaaniwa na Mola Subhana.
Mpenzi, mpenzi,
Firauni. Nani?
we mpenzi wangu njoo.
Ha, mimi?
Ndiyo.
We mimi unanijua wapi? We hey. Wewe mimi sitaki bwana. Wewe si ndio ulikanipiga na kitu kizito wewe.
Ah, mimi si mpenzi wako, mimi ni wa ndani mwako.
Ha, kweli. Au ilikuwa ndoto ile? We bwana mimi sitaki. Wewe ndio ulikanipiga ile siku na kitu kizito, inawezekana ndio utakuwa wewe.
Ako sio mimi.
Eti kweli. Jamani. Sasa wewe mwezi wote mtukufu wa Ramadhani jamani, wewe unanitongoza. Wewe wakunitongoza please why nini jamani? Kweli?
Ah, mpenzi, we mimi ni mpenzi wako.
Ha! Kweli?
Ndiyo.
So wewe ulikanipiga na jabali?
Hapana, sio mimi, siwezi kuwa mimi. Hivi unavyoniona naweza nikakupiga?
Kweli. Sasa mimi nikawa najiuliza, kama wewe malaika mtoaji roho, sasa malaika gani wa kike wakati malaika wa kiume anaitwa nani huyu jamani? Israeli. Ni kweli.
Baby, una maneno mengi sana.
Kweli. Kwa hiyo mi kama kweli umenipenda kabisa nikuchumu. Mimi nataka nikuchumu kia Mungu. Kwa Kiingereza wanaita ni kiss, ni busu.
Ah, unataka nikubusu? Sasa kwa nini nikatae na kati wewe ni mpenzi wangu?
Mimi. Sasa Huu msafu sijui niuweke wapi.
Njoo. Ushike tu usijali, si unanibusu mimi.
Ah, sasa na msafu naye.
Haya, njoo mpenzi wangu.
Mi kweli jamani nataka nikubusu na wewe ninavyokubusu mimi. Jamani. Sasa mke wangu akikaa, haya, mke wangu akikaa, haya, akikaa mimi nikienda kumwambia kabisa kusema oh, mimi mke wangu sifungi Ramadhani. So atanishika kunako yule jamani akanifanya kitu kibaya. Mimi namjua mke wangu, namjua mimi. Hapa nikimwambia mke wangu kusema nimemtongoza mwanamke afu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ataniona mimi sio mjinga. Sasa kwa taarifa yake mimi sifanye, simwambii na kwanza simwogopi. Sema tu ai mimi nani tena jamani? Ai. Ai mama jamani. Ai wewe jamani, nataka kumwambia nani tena jamani mimi huyo.
Jamani, siku ya tatu mume wangu hajarudi nyumbani. Sijui hata nifanyeje. Hata kichochote kinaniuma. Inabidi niwasiliane na mama